Zaidi wanasema unapotaka kuwa mwandishi andika, ukitaka kuwa mzungumzaji zungumza, ukitaka kuwa mdokozi dokoa, ukitaka kuwa mchezaji cheza. Leo hapa tumekuja vipaji, watu wanacheza soka, soka mtaani, soka shuleni, na tutakuwa tunaingia moja kwa moja hivi sasa katika mahojiano ya kipekee ndani ya KTN News katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Ni nini kinachoendelea hapa? Basi wakati ni wako shabiki wangu, ukiwa pale nyumbani, endelea kupata utamu huu. Pia utapata majibu, labda una mtoto wako pale nyumbani anataka kujiunga na klabu ama kujiunga na akademia aweze kupiga soka afundishwe. Hapa ndiyo maskani, sikudanganyi, kuona ndiko kushuhudia. Unaona mtoto yule mdogo, mpatie boli atuoneshe mahanja. Piga boli kijana, piga chenga chenga hapo. Aha, aha, aha. Lionel Messi alianza vile vile mzee. Mtoto mdogo anaitwa Jeremy. Jeremy fika hapa. Kuja tu. Piga moja mbili hapo. Piga pass pass. Twende. Nzuri. Fika. Kuja hapa tu. Unaitwa nani rafiki yangu?
Jeremy.
Unaitwa Jeremy. Una miaka mingapi?
6.
Miaka 6 tu. Unasoma shule gani alafu sasa hivi uko wapi?
Nasoma Carling School.
Unasoma Carling School. Aha, na sasa hivi uko KG? Uko baby class, uko wapi? Umeingia standard 1? Uko standard 1?
Niko grade 1.
Uko grade 1. Nani alikufunza kupiga hii kabumbu?
Daddy
Dadi, ulimwona akicheza ama alikuonesha kwa TV?
alinionyesha kucheza.
Ulimwona akicheza? Anacheza klabu ipi dadi? Sawa, uswala usio na wasiwasi. Ni utamu, hawajui kuzungumza lakini wanajua kupiga hii, kucheza hii, na ndio imetuleta hapa. Tuzungumze na viongozi sasa. Tuzungumze na viongozi na tunaambiwa mtoto huyu ameshinda hizi awadi, ameshinda hizi timu, wamenyakua kweli kweli, sio mchezo. Boss wangu, kazi nzuri tunaiona, wazazi wanataka ya mambo na watu wanapenda. Nasikia wewe uko katika kile kitengo cha kuwaweka fita watoto kabla ya kucheza soka.
Ndio hiyo sasa.
Niambie majina kamili alafu tuanze kutoka hapo.
Kwa majina naitwa Tongo ama Dominic.
Takushikia tu.
Okay, sawa sawa. Naitwa Tongo, Tongo Fit Club eh.
Mnafanya nini hapa haswa? Kuna wale ambao hawajui ndio wameanza kutazama runinga sasa hivi.
Lengo letu kuwapa sisi kama Tongo Fit Club kuhakikisha kwamba vijana hawa wako kwenye hali sahihi kabisa. Vile unaelewa mpira kwamba bila kuwa na fitness mpira huwezi enda mahali.
Ndio.
Fitness ni muhimu, afya ni muhimu. Ndio maana sisi Tongo tunaingilia pande kama hapo sasa.
Ndio. Kwa hivyo kazi yenu ni gani haswa nyinyi?
Ni kufanya kile tangu body conditioning, tunafanya assessment test, tunapigisha mazoezi kidogo ya vile tangu physique training ya kuweza kuhakikisha kwamba nguvu yao iko kamili kabisa sasa.
Ndio.
Tuweze kujua kwa kiwango yao nguvu maliko inaitwa power na stamina.
Ndio. Mnafanya hivi kwa hii sehemu hii hapa ama kote Nairobi?
Kote hii tunasema tumeanzia Nairobi, lakini tungependa sana kutembea sana mpaka nje ya Nairobi.
Nairobi. Okay. Kwa hivyo watoto mnapowaleta labda mnawapima kilo, mnaangalia hawa wako vipi afya yao, alafu ndio mnaanza kwa train.
Vitu kama ndio nakwambia tunaingilia mahali kama hapo kwa sababu unajua mpira bila afya si kila kitu. Mpira bila chakula si kila kitu. Mwili wako ni chakula na mwili wako lazima uwe na afya nzuri, lazima uwe na nguvu.
Ndio.
Sio lazima tuangalie kwanza vile wako condition yao vile iko, then tuwapime tujue iko nini.
Watoto wanalipa, nataka kulijua hili, wanalipa ndio kujiunga na sehemu kama hii?
Ndio lazima kuna kitu nini kama shule.
Ndio.
Kuna registration fee lazima ulipe. Ukiingia kwenye mtandao wetu kama www.chezasport utaangalia kila kitu kwa pale ndani.
Bro, pole pole nipatie mimi niseme
chezasport.com.
www.chezasport.com. Ingia pale walai tena, kama una mtoto wako unataka awe Ronaldo, Messi, Aguero. Na kule Manchester kuna nani? Ighalo. Sawa, wacha hiyo. Kunaye mtoto mmoja hapa nyuma yangu, mtoto laini laini anawaka waka. Karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Joy Brenda na mi ni mtaalamu wa lishe bora.
Wewe ni mtaalamu wa lishe bora, ndio maana naona ngozi yako laini, umependeza kweli kweli.
Asante.
Swala hili la soka hapa, wewe kama dada, upande wa lishe bora inakuwaje? Hebu tuelezee.
Kwanza kabisa soka ni intermittent sport na mi kazi yangu ni kuwafunza jinsi ya kukula ili waweze kucheza to the best of their abilities. Yeah, wakati wanacheza off season na training season. Yeah. So mfano wakati wanacheza, unajua it's a very involving sport. Yeah, inahitaji nguvu mingi, so wanahitaji kulisha pia mwili zao vizuri, yeah.
Chakula kinacho. Yaani sio kwamba unaamka unapiga ugali wako mkubwa, unakula mikate yako miwili na unataka ucheze soka. Kuna vyakula maalum vile, sio?
Ndio.
Unaweza kutueleza kidogo kidogo?
Kama asubuhi anaweza amka kule viazi vitamu ama nduma na chai yake pale na fruit. Alafu wakati anacheza, juu una lose maji wakati una sweat, unahitaji ku replenish hiyo maji yenye una lose. Pia electrolytes una lose ukisweat, una lose madini kama potassium, sodium, kwa hivyo pia unahitaji urudishe kwa mwili. So within the game unafaa ukunywe maji nyingi na pia ukule vitu zenye ziko high in potassium, kitu kama ndizi inasaidia kurudisha potassium na sodium level yako. Ya maji ya malimau, ya lemon water venye tunasema kwa kimombo, ya inasaidia pia kureplenish.
Da. Kwa nini, hebu nikuulize la chini mbona ulichagua kazi hii? Ni kitu ambacho ulijifunza ama ni kitu umependa kufanya ama ni ajira tunataka mshahara uingie?
Ni kitu nimejifunza na kitu napenda kufanya kwa sababu it's a very diverse course, unaweza fanya anywhere. Kama sahii unaona niko katika football na fitness.
Changamoto labda watoto wanaletwa na wazazi wao, alafu vyakula labda wanavyopewa kule makwao ni tofauti na hivi, wanakataa wengine. Mnafanya vipi na kuwabembeleza? Kwa sababu wengine wamezoea kudekezwa hapa Mawitabix watoto wa sasa hivi.
Kwa hivyo si unaongelesha mtoto pekee, pia mzazi pia unamweleza jinsi mtoto wake anaweza lisha mtoto wake ili enable potential yake kukua ama to play to the best of their abilities. Yeah.
Ai, hiyo inaweza iko juu kabisa. Asante, tutarejea tena baadaye. Ulaya imeletwa hapa nchini Kenya, jijini Nairobi South B. Yale mambo yanafanywa katika akademia za Barcelona, Manchester United, Man City, Liverpool, leo pia tunazipata hapa nchini Kenya. Aya, amini usiamini, kuona ndio naona shughuli inayoendelea huko kote, watoto wa vitengo tofauti wanafundishwa na mpango mzima, upande wa mwili, fitness, upande wa chakula, ndio maana yake hakuna kubahatisha na Zilizala haijawahi kukuangusha. Haya, turejee tena Ulaya.